Familia moja katika kijiji cha Changala katika kaunti ya Makueni imebaki na machungu na makovu baada ya mvulana wa gredi ya 8 kupigwa na mwalimu hadi kuvunjwa vidole vya mkono, vidole viwili. Hali hii imesababisha taharuki na hisia za hasira katika familia na swali la iwapo shuleni wanafunzi wako salama wakiwa na walimu wao. Aidha, harakati zao za kupata msaada hazijafaulu huku wakifokewa na uongozi wa shule hiyo. Hilda Kiptoo anaarifu.
Ana kiu ya masomo muhula huu ambao umeanza, lakini kiu yake kwa sasa haiwezi kukatwa. Juhudi za kuikata kiu hiyo zimekatizwa na maumivu ya majeraha.
Hadi saa zingine tunafanyanga kwenda kusikiza na siandiki kitu.
Ni kijana mwenye umri wa miaka 11 wa gredi ya 8 katika shule ya msingi ya Kwa Mwingio. Anasimulia yale yaliyotukia baada ya mwalimu kumpata na mwenzake darasani katika shughuli iliyoonekana kumkera mwalimu.
Tulikuwanga tumeandika vitu za mpira na sasa venye kuna kijana mwingine alikuwanga nayo, alikuwa ameweka katikati ya kitabu. Sasa venye ilianguka nikamchukulia. Mwalimu akaniambia niende nikamwone after that lesson.
Baada ya hapo, anachosalia nacho mwanafunzi huyu ni makovu ya unyama aliyofanyiwa na mwalimu huyu.
Venye nilienda kumuona, nikamwambia mkono umevimba. Akanimwagilia maji moto.
Si hilo tu, bali hata kuumia kwake hakukuchukuliwa kama jambo la kutiliwa maanani.
Nikapatana na class teacher. Akaniambia niende hapo nje staff room atafute dawa nipake. Venye nilienda staff room nje akaniambia hakuna dawa.
Mamake Catherine hata baada ya kufika shuleni kuripoti kisa hiki, anadai alipata pingamizi na maneno makali kutoka kwa mwalimu mkuu.
And teacher akaniambia nisiripoti kwa sababu nisimharibie shule. Alisema haezi tishiwa na niambie huyo namuita chairman na namwambia huyo namuita chairman aende kwenye anataka na aende akaripoti kwenye anataka.
Msimamizi wa hospitali ya Kilungu Philip Michael akithibitisha kisa hiki ametoa taarifa ya hali ya mwanafunzi huyu.
Alikuwa amekuja akiwa na uvimbe katika mkono wake wa kulia na akaonekana na one of our clinical officers na akatumwa kufanyiwa x-ray, akaonekana ako na fracture ya one of the metacarpals mkono wa kulia.
Katika hali ya kutafuta majibu kutoka kwa mkurugenzi wa tume ya kuajiri walimu TSC kaunti ndogo ya Mukaa, tuligonga mwamba huku familia ikibaki na uchungu ambao haujulikani utaisha lini na iwapo haki itapatikana. Hilda Kiptoo, NTV.